Peleka nyuma zaidi miaka 358 iliyopita katika siku kama ya leo alifariki dunia Blaise Pascal, na huyu anatajwa kuwa mwandishi pekee lakini pia mwanahesabati na mvumbuzi wa kifaa ambacho hadi leo hii kinatumika katika maeneo mbalimbali. Kifaa hiki si kingine ni calculator au kikokotoo, na huyu ni Mfaransa. Alizaliwa mwaka 1623 na tangu utotoni mwake Pascal alivutiwa mno na masomo ya hisabati, jambo ambalo lilistaajabisha wengi wakiwemo wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Vile vile urafiki uliokuwepo kati yake na baba yake Pascal na msomi mmoja maarufu wa zama hizo ulisaidia mno katika kuchanua mbawa na kugunduliwa uwezo mkubwa aliokuwa nao kijana huyu katika taaluma hiyo ya hisabati. Lakini mwisho wa umri wake Blaise Pascal alijielekeza mno katika masuala ya dini na kuandika vitabu kadhaa katika uwanja huo. Mfano huu uko hai kwa mtoto wako hapo nyumbani kama ana kipaji na bila shaka kinahitaji kuendelezwa. Uko tayari kukiendeleza kipaji hicho au utakiacha kiishie hewani tu pasina mwendelezo wowote na mwisho wa siku akajutia maisha yake? Leo miaka 358 iliyopita siku kama leo alifariki dunia Blaise Pascal, mwandishi na pia mwanahesabati na mvumbuzi wa calculator ama kikokotoo kutoka nchini Ufaransa. Leo tunamkumbuka.